Na dini si kusoma mpaka thanawi. Hebu nisikilizeni vizuri, haswa vijana ambao hamjaoa. Dini si kusoma mpaka thanawi ama kulia. Wewe nenda kaoe. Kwa nini? Ana dini, ansoma mpaka thanawi yule. Nani ankwambia? Kuna watu wameoa waliosoma thanawi wakapatwa na matatizo hujawahi kuyaona. Afadhali amia yule kuliko yeye. Anayeshika dini haimaanishi aliyesoma dini sana. Hivi ni vitu viwili tofauti. Aliyeshika dini ni anayefuata hii dini na kuitabikisha katika maisha yake. Mwanaelewa vizuri? Kuna waliomaliza thanawia mashetani hakuna kama wao. Wewe ukimwambia usitoke, akwambia nipe dalili, si usoma? Mwambie arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa, akwambia wa amru shura bainahum. Ajifanya ajua sana, kumbe hana lolote analifahamu. Mimi nazungumza haya kwa sababu yashapatikana, yashatokea. Yule ansoma mpaka mahad fulani, mpaka kulia fulani. Subhanallah. Wallahi mwanamke amia hawa hufanya vitu ambavyo amia hawezi kufanya. Yule ambaye hakusoma dini hawezi kufanya. Kwa hivyo aliye na dini si aliyesoma sana dini, ni vitu vile tofauti hivi. Aweza soma mpaka jamia, lakini akhlaq mbovu kabisa hakuna kama wao. Na pengine kule awe yeye ndio yuwaongoza katika masomo, hakuna kama yeye. Lakini ukija katika upande wa kuifuata dini, dini iko mahali pengine na yeye kwingine. Anayefuata dini si aliyesoma sana. Chunga vitu viwili hivi tofauti. Siende ukauliza nsoma mpaka wapi? Huyo ansoma mpaka sadisa, achana naye bwana, huyo hana dini. Ah, dini iko wapi na kusoma huku mpaka sadis sijui mutawasiti iko wapi? Ulizia afuata dini yake, aswali, akaa na wenzake vizuri, ana tabia nzuri, azungumza maneno mazuri. Ama kusema kuwa eti ansoma huyu amfika mpaka kulia siku hizi, yani mtu yaona tu akijua kusoma Qur'an, akijua kusoma nini, atasaidia watoto wangu huyu kusoma Qur'an. La, haangaliwi hivyo Sheikh. Waweza kumuoa hajui kusoma Qur'an, ukamfundisha kusoma Qur'an, sahal, utamfundisha wewe. Lakini je, yuaifuata dini yake au la? Hapa ndio panapoangaliwa. Kwa usisikie lidini ha akili yako kijana ikaenda kwenye nini? Kuwa ansoma mpaka thanawia, ama ansoma mpaka kulia, ama ansoma mpaka jamia. La, la, la. Wala hiyo si kipimo cha mwanamke aliyeshika dini yake. Kipimo ni kingine hicho. Je, yuaifuata hii dini? Awe ni msomi awe si msomi. Si msomi ansoma sana, lakini mashallah amcha Mungu wake, ajistiri, ana mazungumzo mazuri, aishi vizuri na jirani wake, wenzake wote wafurahie ile tabia yake nzuri aliyokuwa nayo, aswali swala kwa wakati wake mara 5 kwa siku. Basi huyo anshika dini yake. Na usifanye takalluf, yani mtoto wa kike wa Kiislamu si lazima asome sana, kiasi tu ambacho yuwafuata dini yake sawa sawa. Ingawa akiwa yuwafuata dini na amesoma ni kheri zaidi,